Wewe unaamini kwamba kila mtu anayekuombea anakuombea mazuri? Uko sure kwamba wewe Shampuz kila
Sijui nani alikuwa anasema nataka kukuombea pale hapo.
wewe uko sure kwamba kila mtu ambaye anakuombea anakuombea mazuri? La hasha. Kuna wengine wanakuombea tu mabaya, anakuombea bana ufe. Kuna mwingine anakuombea bana, yani mambo yako yasiende sawa. So si kila maombi ambayo unafaa kukubali. Si kila mtu, si kila pastor anafaa kukuwekelea mikono kichwani anakuombea. Hilo weka X. Na mimi sikudanganyi, siekewi mikono kichwani. Siekewi.
Uweke mikono.
My father is a pastor.
Chairman wa wasanii ni chairman wa wasanii, wa gospel, wa secular, wa hata sijui wa mzabibu, hizo zote. Chairman wa wasanii Samtana.
Ni Samtana. Hiyo inakuwaje hapo? Uko safi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku tunakwambia bana, tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. Na hapa na wanangu wa nguvu, nataka tupige story nyingi alafu tuone inakuwaje. Alafu na Samtana fulani hapa, alafu na pia beshte yangu bana Nico, atakuwa anatuambia leo anajisikiaje. Bro, inakuwaje?
Mimi nashukuru Mungu anasaidia.
Uko poa?
Niko poa.
Unajisikiaje?
Ah, niko welo welo.
Uko mzima? Unaje bro?
Mimi niko fiti kabisa, fresh barida.
Uko poa? Unajisikiaje leo? By the way, ni kitu gani ambao kina saizi mwaka umefika, saizi tuko katikati ya mwaka, si ndio? Na kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa tumesema mimi nataka mwaka ukifika ukiisha niwe nimetimiza vitu fulani. Saizi unadhani umefikia karibu kutimiza hizo vitu ama hizo ndoto?
Mazee
Ama tuangalie mwaka ujao.
hatuja make mazee, we try again 2015, 2025.
2015, si ndio?
2025 mazee.
So huu mwaka umechoma tayari.
Unanimaliza.
Wewe
Mama ushachoka mazee.
na wewe
Ah.
ushatimiza mwaka, tukasema baada mimi nataka huu mwaka ndio nimetimiza, nimenunua gari, nimefanya vitu.
Mi
Mwaka ndo huu bwana unafika, ndo unafika, ndo ushafika mwisho nusu.
kwanza naona aibu maana kesho kutwa ni birthday yangu na sina pesa. Naomba mnichangie bwana, hata mnunulie hata keki ya birthday bwana.
Nasikia jamaa inabidi achangiwe za birthday. Kwa hivyo bado hujatimiza.
Ah, bado.
Ni kwa sababu gani labda hujatimiza malengo? Yaani hujafika hata nusu ya malengo ambayo unataka kufanya mwaka huu pita.
Yaani wewe kama umezaliwa Kenya, huulizi. Yaani unaviona kabisa yani.
Haulizi.
Au uulizi yani majibu uko nayo. Wewe kama ni Mkenya.
Mimi nimekuja na ndege, nimekuja Kenya ili niwaulize hilo swali. Kwa hivyo sijui ni kwa sababu gani. And by the way, naona mziki unaendelea vizuri. Bro, kabla sijaanza, wewe ni mwanamuziki, nataka nianze na wewe. Niambie ni wanamuziki nitajie wanamuziki watatu ambao unawajua wa gospel na pia watatu wa secular ambao unawajua huko Kilifi.
Acha kwanza naanza kusema mazee, muziki Kilifi County nakuwa Shampuz. Vijana wanajitolea, saizi wana kamati katika Kilifi County. Gavana mwenyewe Excellency anajua kuhusu hao vijana. Kwa hivyo ukiangalia wote hakuna tofauti ya gospel na secular. Wote ni wasanii, wote kila mtu atafuta riziki. Ile cha muhimu ni hao wasanii tuwazidi kuwapeleka huku juu kabisa. At least waonekane. Hata ukiangalia wasanii wakubwa wakubwa wa secular wameanza kurudi huku chini, wanainua vijana wadogo. Kwa hivyo wasanii wako kuna Samtana K, kuna Lil Mize, kuna Sumila, kuna Young Jita, pia kwa gospel wako. So ukiangalia wasanii wako. Kwa hivyo tuwainue.
Okay. Umesema kuna saizi kuna vyama vya wasanii. Na mimi najua kuna vyama, kumekuwa na vita kwamba kumekuwa kuna vyama fulani, sijui kuna chama hichi, kuna chama gani hicho? Unasema kuna chama gani hicho cha wasanii?
Unajua ile chama hiko ni ya wasanii. Wasanii, msanii ni msanii. Wa gospel wa secular, msanii ni msanii. Ni kama useme si ni Kenya lakini pwani si Kenya. Haiwezi kuwa hiyo.
Chama gani hicho ambacho unajua wewe?
Hicho cha wasanii.
Kuna UDA, unajua kama sasa kuna UDA, kuna ODM, ni chama gani cha wasanii?
Mimi nasema chama cha wasanii katika Kilifi County.
Nani kiongozi?
Samtana K mwenyewe ndio chairman.
Samtana K. Ndio chairman.
Ndio chairman.
Okay, ndio chairman.
Ndio chama na wasanii Kilifi County. Wewe wa gospel, wewe wa secular, bora ni msanii wa Kilifi County.
Kilifi County.
Samtana K ndio chairman yako.
Kumekuwa na vita kwamba mara kuna chairman wa huku, kuna chairman huku, kuna msanii anaitwa Vale alikuwa akisema kwamba yeye ndio chairman kabisa, yeye ndio chairman Kilifi County wa wasanii wa gospel. Wewe unasema wasanii wote kiongozi anastahili kuwa ni Samtana.
Kiki hizo shampoo. Kwa ulikiangalia chama na wasanii mwenye alikuwa walichaguliana kule Kilifi. Gavana mwenyewe alikuwa in attendance, kila mtu alikuwa pale msanii. Kwa hivyo haikuchaguliwa eti huu ni chama wa gospel, huu ni chama wa secular. Ha, chairman wa wasanii.
Kamati ya wasanii. Ndio maana hata katika ile kamati ilichaguliwa iko hadi sanaa, kuna macomedians wako bali katika wasanii, si sawa? Ule chama anasema chama na gospel alichaguliwa na kamati gani? Waliko wapi? Kuna hizo minutes. Kama yeye ndo chama, secretary ni nani? Treasurer ni nani? Organization yenyewe iko wapi? So unaona? Kwa hiyo sasa chairman wa wasanii ni chairman wa wasanii. Wa gospel, wa secular, wa hata sijui wa mzabibu, hizo zote. Chairman wa wasanii Samtana K.
Ni Samtana. Na tuko na Samtana hapa by the way. Samtana, unajisikiaje?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Chairman huyu.
Yeah.
Ndo chairman wa wasanii.
Huyu ndio chairman na si eti kujipiga kifua, ni nafasi tumepewa tufanye kazi na tunashukuru.
Ushapewa hiyo nafasi rasmi kabisa. Mpaka imeandikwa.
Na mimi nimeona vita vingi na mimi ningependa kuwaomba na waomba, yani unajua kuna vitu vingine unapokuwa kiongozi lazima ufanye maamuzi magumu. Kabla nifanye maamuzi magumu huwa kuna vitu nimefanya tayari. Na mimi nataka niwaambie kwamba sanaa yote ya Kilifi County kwa mikononi mwangu na ninaijaribu kusukuma kadri ya uwezo wangu, na katika ile bodi yangu ambayo tuko nayo tutahakikisha kwamba tunasukuma sanaa ya Kilifi County iweze kwenda kupanda chati na iweze kwenda juu. Kwa sababu gani? Kilifi County tumekuwa nyuma, na katika uongozi wa Gideon Maitha Mung'aro amehakikisha kwamba yeye sasa yuko tayari kushikana na wasanii wote, yani sanaa yote kwa jumla. Wewe ni acrobat, wewe ni comedian, wewe ni mtu wa mwanzele, wewe ni msanii wa gospel, wewe unafanya rap, art zote, ni mchoraji, kila mtu ambaye anafanya art yoyote Kilifi County mimi namwakilisha.
Okay.
Yeah.
Nilisikia Samtana inabidi aombewe.
Mimi mwenyewe najiombea.
Wale alisema atajitolea kabisa yeye akuombee wewe.
Maandiko yanasema jililieni nyinyi na familia zenu, msililieni mimi. Maneno ya Yesu hayo. Jiombeeni nyinyi na familia zenu, msiniombee mimi. Mungu yuko na mimi, maana pia mimi naomba kupitia Mungu. Yeah.
Kwa hivyo hauko tayari kuombewa.
Kuna wewe unaamini kwamba kila mtu anayekuombea anakuombea mazuri? Uko sure kwamba wewe Shampuz kila
Sijui nani alisema nataka kukuombea Variable.
wewe uko sure kwamba kila mtu ambaye anakuombea anakuombea mazuri? La hasha. Kuna wengine wanakuombea tu mabaya, anakuombea bana ufe. Kuna mwingine anakuombea bana, yani mambo yako yasiende sawa. So si kila maombi ambayo unafaa kukubali. Si kila mtu, si kila pastor anafaa kukuwekelea mikono kichwani anakuombea. Hilo weka X. Na mimi sikudanganyi, siekewi mikono kichwani. Siekewi.
Uweke mikono.
My father is a pastor. Na si eti ni taswira eti iko kwa kichwa changu. Kuna vitu vingine maombi si lazima mtu akushike ama akufanyie jambo fulani. Hapana, Mungu ndo anajibu maombi na Mungu husikiza mtu yoyote. It doesn't matter.
Kwa hivyo wewe ukubali kuwekewa mkono ovyo ovyo.
Siwezi, si kila mtu anaweza niekea mikono.
So unamwambia maombi yake akae na maombi yake ama jombe.
Afanye maombi yake, mimi nafanya maombi yangu, na Mungu ni ule ule namwabudu, na anazidi kunipiga hatua baada ya hatua.
Okay. Tukiendelea, kuna hii issue ambayo mko mkifanya ya kusaidia Maganga na kuweza kumsaidia kwenye matibabu, lakini pia ni issue ambayo naona imepigwa pia vita na ni vitu ambavyo imekuwa ikiongelelewa.
Yeah, sure.
Na tukipiga interview kuna watu ambao walikashifu wakisema kwamba hiyo mwanzo nyinyi mlitumia hatua mbaya ya kuweza kuchangisha pesa kwa sababu huenda anahitaji maombi lakini sio pesa.
Yeah.
Hiyo unasemaje?
Wacha niseme jambo. Unajua mtu ambaye hajahusika katika jambo lolote na maybe anaona hawezi fanya jambo la kumsaidia mtu, afadhali uache. Ikiwa uko na moyo wa kumsaidia mtu, maswali mengi huwa unaweka kando. Umenielewa? Mimi kama Shampuz nataka kukusaidia wewe, kitu ambacho unafaa kufanya, njoo unisaidie. Siwezi kuja kukuambia bana, yule jamaa nilimpatia nguo yangu avae kwa sababu ya ile event. Si vizuri, si ndio? So kuna vitu vingine sisi kama wasanii ama kama familia ya sanaa ya Kilifi County tumeamua kuvikana mavazi kwa pamoja na tuhakikishe kwamba tunasaidiana kadri ya uwezo wetu. Hakuna mtu ambaye amjui Rispas Maganga. Ni mtu ambaye sasa hivi ukimwangalia hali yake si nzuri, ni mbaya. Na haina haja tuwe wanafiki kwamba sisi tunajiita wasanii, eti sisi ni wasanii wa gospel, alafu ile injili yetu yule mwenzetu hatumsaidii. Unanielewa? Kama yule wetu hatumsaidii, je, tunaweza msaidia yule wa mbali?
Jirani ni ule uko naye ambaye anateseka, so lazima mshike mkono, msaidie. So sisi, mimi nimekaa chini na familia pamoja na viongozi ambao tumekaa chini pamoja ili tuweze kuona tutamsaidia vipi huyu ndugu yetu, kwa sababu yule jamaa yuko katika hali mbaya, na ile hali ambayo yuko anafaa atolewe katika yale mazingira, apelekwe mahali ambapo atasaidika. Unanielewa? So tumekuja na njia kwamba tutamsaidia namna gani. Tumeenda kwa familia, tumeongea na familia na tumepanga ni namna gani ambayo tutamsaidia yule jamaa. Tumeenda mpaka katika matibabu, tumefika hospitali kubwa ya General Hospital Malindi, tumepata ushauri kutoka kwa madaktari, na yule jamaa ameambiwa kwamba anafaa kupelekwa Mombasa Port Reitz, lakini kule Port Reitz kuna gharama zake. Zile gharama mimi siwezi zikimu peke yangu, lazima tushikane pamoja ili tuweze kwenda kumfanya nini, kumsaidia yule jamaa. Sasa familia imesema iko tayari kutupatia nafasi tuweze kumsaidia ndugu yetu, na hilo ndio jambo muhimu. Unajua mimi siwezi kuja tayari nikasema hii ndio namba, keni mchango hapa. Hapana, itaonekana. Unajua watu wana taswira nyingi. Nitaweka ile namba kweli, watu watachanga wawili watatu, lakini haitakuwa na nguvu kama vile watu wanavyofikiria. So tumekaa na familia, tumesema sisi kama wasanii na sanaa nzima ya Kilifi County tumsaidie yule ndugu yetu ili aweze kwenda kule Port Reitz, aweze kusaidia, kwa sababu ile hali huko anapitia ni ngumu sana. So tutakuwa na function ya fundraising yake Alaskan Ground tarehe 15 huu mwezi. Posta itakuwa inatembea katika mitandao na itakuwa iko na namba ambayo ni ya contribution. Si tumechukua ile jukumu kwa familia tulipatie nafasi kubwa, ili chochote kitakachotokea tutakuwa on the safe side, kwa sababu hakukosi lawama. Hivi leo ninavyoongea hivi, hata tukimchangia tukimpeleka kule, kuna watu watasema tulitumia namna ili sisi tusaidike ama sisi tufaidike.
Inabidi usinunue hata nguo mpya. Ukinunua nguo mpya kuisha.
Utaonekana kwamba wewe basi ulitumia labda pesa ile ambayo ilichangwa, lakini cha msingi ni kwamba sisi tunataka tumsaidie Maganga, na tarehe 15 mwezi huu Alaskan Ground kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni tutakuwa na mchango wake ili yule ndugu aweze kwenda kupelekwa katika matibabu asaidike. Na wale mapasta wote ambao wamekuwa wakimuona Rispas Maganga katika makanisa akija akihudumu, mimi naomba mumpatie support. Haina haja mtu tuone amekufa alafu ndio watu wanakuja wanasema eti mimi wacha nitoe 10,000. Uongo, hiyo pesa hutasaidia. Msaidie mtu akiwa angali hai, hapo utakuwa umemsaidia ukweli. Na mimi naongea hivi kwa sababu naifeel. Mimi kama chairman wa Kilifi County Sanaa nimeamua kusema wana, wacha tushikane mkono tumsaidie huyu mtu. Na huo ndio nguvu ambayo imetuleta sisi pamoja kama wasanii leo tuweze kumsaidia. So aim ni kwamba wasanii waamue kwamba tutaenda kumsaidia jamaa kwa kumchangia. Uzuri tumepata uwanja for free na tumeamua kwamba sisi sasa tuko ready kuendelea kufanya mchango. Yeah.
Amazing, amazing sana. Umesema tarehe ni 15, sio?
Tarehe ni 15.
Ni safi sana, watu waweze kutokelezea. Tukimalizia.